Pigia Yesu makofi hapo.
Amina, amina.
Naongea hivi kwa sababu moja, najiamini, najikubali. Wajua wachungaji hapo kwanza wenyewe na wakubali. Wako vizuri, wao unaonaje? Kwanza wamepiga suti.
Amen.
Wamependeza.
Amina.
Yaani unajua hivi walivyovaa tu.
Amen.
Utafikiri waliambizana kwamba tusirudiane suti, kila mtu avae ya kwake. Kila mtu avae nini? Ya kwake. Ndio maana hapo ni maua yanapendeza, yanavutia. Wachapie tena makofi kama mnanielewa hapo.
Amen. Amen.
Yaani wanapendeza na wanavutia. Wanapendeza na wanavutia. Kuna kitu ambacho kinanifanya nijiamini. Moja katika vitu vyote nilimwambia Mungu kwamba Yesu, ninachokitaka leo hii, sitaki unipe kitu ambacho sijakiomba. Nataka unipe kile nakiomba. Wachawi kuanzia leo, yani nawaambia hivi, ngusuiga. Yaani watakipata cha moto. Watakoma. Huyu mchawi nimetoa siku 21. Tena hakai mbali na hii area hii. Hii area hii hakai mbali. Lazima tukazike. Sasa unasema mtumishi, hapana, mbona tumefundishwa kwamba tu tunaombea wachawi ili waokoke. Mchawi haokoki. Wachawi hawaokokagi. Naongea na mtu ana wachawi wafanyi nini? Hawaokoki. Kama naamini pigia Yesu makofi hapo.
Amen.
Pia jambo jingine ni hili. Yaani mchawi siku zote, kwanza Biblia ambayo ni katiba ya Kristo. Biblia naielewa kama katiba ya kimbingu. Inaniruhusu kuua mchawi, lakini katiba ya serikali ya Tanzania hairuhusu kuua mchawi. Ila Yesu ni wa upendo. Yesu ni wa faraja. Yesu ni wa upendo. Anasema mwanangu, mchawi yeyote akikatiza fyeka. Fyeka. Tena ukisoma kwenye 22:18 maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Neno akaishi maana huyu mwanamke mchawi lazima azikwe. Sasa unasema mtumishi, mbona nazungumzia habari ya mwanamke mchawi na mwanaume je aliye mchawi aendelee kuishi? Ngoja nikupe kitu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa nilipo unaponiona ni mke wa Kristo. Yaani hapa nilipo ni mwanaume suruali, lakini ni mke wa nani? Wa Kristo. Ndio maana maandiko yanasema sisi ni mabibi. Sisi ni mabibi. Kama sisi ni mabibi harusi, hakuna mtu anayeruhusiwa kuwa mchawi zaidi ya Yesu. Sasa wachawi wote tunazika. Wachawi wote tunazika. Chapia tena amina kubwa kwa ajili ya Jehova.
Amen. Amen.
Ongeza tena amina kubwa kwa ajili ya Jehova.
Amen. Amen.
Chapia tena Bwana makofi mengi kama mnanielewa hapo.
Amen. Amen.
Kitaeleweka. Hebu nisaidie sasa, kila mmoja nataka usimame tu. Yaani waambie wenzio wote kwamba jamani, CPCT kume, CPCT kume. Hata kama ni mchungaji anazuia washirika wasije kwenye CPCT, nenda kawaambie wewe, nisaidie kuhubiria, waambie CPCT kume, kume. Shida zao walete hapa, lazima zikaondoke. Mateso yao walete hapa, lazima yakaondoke. Huu sio wakati wa kusema jamani, kwa yule mchungaji ndo kuna upako. CPCT ikitukusanya namna hii utapona. Baki pale pale kwa baba yako. Kaa pale pale kwa baba yako. Kwenye CPCT tukikusanyika, taa ikiwashwa kwa pamoja, maana maandiko yanasema umoja ni utengano ni Tukikusanyika namna hii tunapendeza.
Nguvu. Udhaifu.
Taa ikiwashwa, shida yoyote, tatizo lolote linaondoka. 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 Mtoto ni Samaria. Linaondoka. Linaondoka. Yale mateso uliyopitia yanaondoka. Ile laana uliyopitia inaondoka. Yale maumivu uliyopitia yanaondoka. Hallelujah. Hallelujah. Hebu simama tu kila mmoja mahali palipo. Mimi ndo namaliza namna hii taratibu kabisa. Chapia tena Bwana makofi mengi kama mnanielewa.
Amen.
CPCT kumenoga tena kutamu. Au wachungaji wangu, wazee wangu, mnasemaje? Hallelujah. Kume
Noga.
na taa lazima hii.
Chapia tena Bwana makofi mengi, glory. Sasa hivi hapa nataka tufanye kitu cha kinabii. Unajua siku zote unapokaa na manabii lazima kunakuwa na unabii. Lazima kunakuwa na nini? Na unabii. Na huu unabii unapokwenda kufanyika lazima tukafanye wote kwa sababu mwili mmoja.